Naam, sodakta mtazamaji, nafahamika kama Lulu Hassan na nikiwa na mwenzangu hapa ndani ya studio Biyu Lanzale. Kumbuka mtazamaji, nakupatia fursa ya kipekee ya kuweza kuchangia taarifa zetu kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa X ni @CitizenTV Kenya, hashtag Nipashe. Mmiliki wa kiwanda cha gesi kilicholipuka eneo la mradi mtaani Embakasi, Derrick Kimathi amejisalimisha katika kituo cha polisi akiandamana na wakili wake siku 4 baada ya tukio hilo. Kimathi aliyejisalimisha mwendo wa saa 5 mchana amekuwa akihojiwa mchana kutwa. Wengine waliofika kituoni Embakasi ni maafisa wawili wakuu wa NEMA waliosimamishwa kazi kwa muda kuhusiana na kisa hicho. Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Kwa zaidi ya saa 6 leo, mmiliki wa kiwanda kinachodaiwa kusababisha mlipuko siku ya Alhamisi katika eneo la mradi mtaani Embakasi, Derrick Kimathi alikuwa ndani ya kituo cha polisi. Hii ni baada ya kujisalimisha akiandamana na wakili wake Wandugi Karadhi. Kujiwasilisha kwake kukijiri polisi wakimsaka kwa madai ya kuhusika na mkasa huo. Wengine waliofika mbele ya maafisa wa upelelezi kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo ni maafisa wawili wa NEMA, David Ongare, mkurugenzi wa mazingira, na Joseph Makau, msimamizi wa tathmini ya hatari kwa mazingira. Maafisa wa upelelezi wamewahusisha watu 7 na tukio hilo. Kwingineko, maafisa wa EPRA na wale wa polisi wamesema kuwa hakuna hatari katika eneo la mkasa baada ya uvumi kuenea kwamba kulikuwa na harufu ya gesi.
Tumefungua tanki zote, tuko na tanki 4. Tanki moja ndogo imefunguliwa, haina gas, na zile zingine tatu tumefungua valve zake zote, hazina gesi. So tunawahakikishia kuwa kwa hii site hakuna gas ambayo inaweza dhuru mtu, zote ziko empty.
We are doing all our best to ensure that nothing is actually left behind that can hurt or harm the future and the life of our children here. So we assure the teachers that let other normalities resume normal. Let's resume normal. Watu warudi shule, watoto warudi shuleni.
Haya yanajiri huku waathiriwa na viongozi wakilalamikia kile walidai ni mpango wa serikali ya kaunti ya Nairobi kuwafurusha wale waliotafuta hifadhi katika ukumbi wa Embakasi Social Hall. Barua hii ya kaunti ilisema kuwa ni watu 30 waliosalia ndani ya kambi hiyo na kwamba walitarajiwa kujiunga na familia zao leo.
Mimi nichomea kila kitu. Kila kitu, yani vile nimesimama hivi ni mimi na kila kitu vile nimesimama hivi, yani ni mimi hivyo. But nyumba na duka. But to make it worse, sisi ambapo tumeudhirika hatuna popote, hatuna mpaka tunaomba penye tunalala.
County government na 245 million tukitoa siasa inatoa 250,000 kupatia kila mtu 10,000 Kenya shillings. The least amount of money that the county government should give is 100,000 per person. 100,000 you are sure utapata rent, utapata clothes, utapata watoto wajaenda shule, manyumba zao zimechomeka, watoto wako hapa wanalia, ma uniforms zimechomeka.
Baadhi ya wakaazi wamelalamika kuwa licha ya msaada wa chakula kutolewa, sio wote wanaofaidika na msaada huo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, naye kinara wa Azimio Raila Odinga hii leo ameishtumu serikali kuhusu mkasa wa mlipuko katika eneo la Embakasi uliosababisha vifo vya watu 6 kufikia sasa. Akizungumza katika kaunti ya Kisumu, Odinga alisema kwamba utepetevu wa baadhi ya maafisa wa serikali ulisababisha mfanyabiashara Derrick Kimathi kupata leseni ya kuendesha biashara ya gesi katika eneo lililoko karibu na makazi ya watu. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, kiongozi huyo ametoa wito kwa kaunti mbalimbali kupiga msasa leseni za biashara na kuhakikisha kwamba biashara hizo hazihatarishi maisha ya Wakenya.
Siku nne baada ya mkasa wa mlipuko wa gesi katika eneo la Embakasi, kaunti ya Nairobi, kinara wa Azimio Raila Odinga amezungumzia mkasa huo ambao umesababisha vifo vya watu 6 na mamia zaidi kujeruhiwa. Akizungumza katika kaunti ya Kisumu, Odinga aliilimbikizia lawama serikali ya kaunti ya Nairobi kwa kukosa kutoa ratiba kamili ya maeneo ya kufanya biashara, akisema kuwa hali hiyo imesababisha madhila sio tu katika eneo la Embakasi bali pia katika sekta ya uchukuzi.
Nairobi is mourning its dead and treating hundreds of injured Because the city ignored planning and allowed a gas filling plant where none was supposed to be. Even our roads as a country have become death traps because planning was long discarded.
Aidha, Odinga alizirai serikali za kaunti kuchukua hatua kali zikiwemo ubomoaji wa majumba haswa ya kibiashara ambayo hayana leseni na vibali vinavyostahili na mara nyingi kuhatarisha maisha ya Wakenya.
We know that there will be pain in what is being done here. It will be unpopular to do this kind of work. Like I know the name that is on the lips of most people in town, one Mr. Balawanga. I congratulate him. But investors can't put their money where there is neither order nor the planning, nor law.
Kwa upande wake, gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o aliirai serikali kuzingatia miundombinu muhimu katika mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
We must provide good roads, good water system, sewage, drainage, electricity, so that although we are still awaiting to give them good housing, but these services must be there adequately as they need them.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, nayo Wizara ya Elimu imetetea hatua yake ya kutaka malipo yote ya karo ya shule kulipwa kupitia mtandao wa eCitizen. Waziri Ezekiel Machogu anasema kwamba hatua hiyo inanuia kuleta uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa fedha za shule. Haya yamejiri baada ya vyama vya walimu wa shule za upili kuikosoa wizara kwa kutangaza mabadiliko hayo makubwa bila kuwahusisha wadau. Brenda Wanga anatuarifu zaidi.
Huku ikiwa imesalia siku moja kabla ya wakuu wa shule za kitaifa za upili kuwasilisha maelezo za akaunti zao na benki ili kufanikisha mpango wa malipo ya karo kutolewa kwenye mtandao wa eCitizen, wadau wa elimu wanalalamikia hatua hiyo.
But I've said the schools operate different accounts. Which account does the cabinet principal secretary want the schools to submit?
Muungano wa KUPPET pia umeibua maswali kuhusu hatua zilizowekwa kuhakikisha kwamba pesa hizo zitakazolipwa na wazazi zitafikia shule kwa wakati ufaao ili ziweze kuendelea na shughuli zao.
They're like the boarding is not run by government, whether it is a national school or a day school or a county school. That boarding section is not run by government. It is run by parents in liaison with the schools. So how is the minister or the cabinet or the principal secretary suggesting to us that with the e-platform, then the tag we have always given them that our public secondary schools are the largest private enterprises is going to be removed?
Na huku serikali ikiendelea na mikakati ya kuanzisha mpango huo, wadau wa elimu wana wasiwasi kuhusu taswira inayoshuhudiwa ya kucheleweshwa kusambazwa kwa fedha za elimu. Licha ya hayo, baadhi ya wazazi wanasema mfumo huu mpya utawaathiri, kwani baadhi yao walikuwa na makubaliano na shule hizo kuhusu jinsi watakavyolipa karo.
Wale wanalipa na kuni, mnauliza tu watafanya nini? Watoto wao watasoma kweli? Sababu ni vizuri kuuliza. Wengine hata wamekuwa wakileta mahindi. Na lazima shule waelewe, principal wapate kuelewa hawa ili watoto wao wapate nafasi ya kusoma.
Na sasa Wizara ya Usalama wa Kitaifa kupitia Idara ya Uhamiaji na Huduma kwa Wananchi inasema hatua hiyo ya kulipa karo kupitia mtandao wa eCitizen una nia ya kujumlisha mfumo wa kukusanya karo, kuimarisha mfumo huo na kuhakikisha kuna uwazi na uwajibikaji. Mbali na hayo ni kuweka mfumo wa kuhakikisha sheria na taratibu za malipo ya karo nchini zinafuatwa. Katibu wa wizara hiyo Julius Bitok anasema mabadiliko hayo ya mfumo wa kulipa karo yatatekelezwa kwenye awamu, shule za kitaifa zikiwa za kwanza kabla zile za kaunti kufuatia. Aidha, aliwahakikishia walimu wakuu kwamba shule zitapokea fedha hizo punde tu wazazi wanapotoa malipo kwenye eCitizen. Hata hivyo, huenda hatua hiyo ikapata pingamizi baada ya wabunge wa upinzani kuwapa kuelekea mahakamani kusitisha utekelezwaji wake.
Tutaenda kotini na tutaisimamisha hiyo.
Kwa sababu hatutaki kuongezea mzigo wananchi.
We shall come for you if you force principals to go into one portal which already has leakages.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Naam, mtazamaji, tukiachana hayo tuende kwa taarifa nyingine huko Kisii, taarifa ya kusikitisha ambapo maafisa wa usalama kutoka eneo hilo wanaendelea na uchunguzi wa kisa ambapo mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 2 aliaga dunia baada ya chakula kumsakama kooni katika shule moja ya malezi eneo la Nyanchwa. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Crispin Otieno ni kwamba familia ya mtoto huyo sasa inataka uchunguzi wa kina kufanywa kuhusu kisa hicho.
Ni mwendo wa saa 4 tunapokutana na familia ya Stephen Omondi akiwa na mkewe Veniti Ndila, wakiwa wingi wa mawazo wasijue la kufanya. Familia hii iliyojaliwa mtoto huyo mmoja kwa jina Raya Gweth inaomboleza baada ya mtoto wao kuaga dunia. Kama kawaida, mtoto Raya alipelekwa katika shule moja ya malezi iliyoko eneo la Nyanchwa, ila wazazi walipokea simu wakati wa jioni na kuarifiwa kwamba mwana wao wa miaka 2 ameaga dunia ghafla kutokana na chakula kumsakama kooni.
Nilipeleka mtoto ilikuwa around 8:50 huko daycare, nikaenda kazi. So mtoto tu alikuwa sawa hadi ilikuwa Saturday, so job nikatoka kitu 4. Ndo nikaingia kwa hosi nikaona tu, hata sikuulizia vile natembea tu ni juu najua mtoto venye anakaa. Nikamwona kwa hiyo bed. Najua mwanangu ameaga.
Sababu wakati alipeleka hospitali alikuwa ni sawa, na pia tukifika hospitali tunaambiwa kuwa alifika kuwa ashakufa.
Viatu hivi vya Raya pamoja na vifaa vya kumliwaza ndivyo vimesalia kama kumbukumbu kwa familia hii. Upasuaji wa daktari unaonyesha kwamba mtoto huyo alishindwa kupumua kutokana na kitu kilichokwama kwenye koo.
Alafu ningependelea tu polisi wazidi kufanya uchunguzi kwa haraka, sababu tuko pia na mpango wa kwenda kuzika Baby Bagay Gweth, ndaenda apumzishwe.
Maafisa wa usalama nao wakiendelea na uchunguzi.
We have already launched investigation to establish what exactly transpired. We have taken some DNA samples which have already been submitted to government chemistry. They will assist us in investigation.
Aidha, maafisa wa polisi waliwakamata wasimamizi wa kituo hicho cha watoto kabla ya kuwaachilia kwa dhamana ya polisi. Katika shule hiyo ya malezi ya Dorista Daycare, shughuli za kawaida zilikuwa zikiendelea. Juhudi zetu za kuzungumza na mkuu wa shule hii zikigonga mwamba licha ya kukubali mahojiano na runinga ya Citizen hapo awali. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Kisii.
Na mtazamaji, ama kwa hakika ni taarifa ya kusikitisha, lakini mbali na hayo mtazamaji, ni kwamba karibu mwezi mmoja baada ya wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza, Michelle Cheptoo bado hajafika shuleni kwa kukosa fedha za kufadhili masomo yake. Sasa msichana huyu amekuwa kufanya vibarua nyumbani huku ndoto yake ya kupata masomo ikiendelea kudidimia. Martin Munene ana maelezo zaidi.
Ndoto ya Michelle Cheptoo ya kupata elimu ya shule ya upili imepata pigo kwa mara ya pili baada ya kukosa pesa za kufadhili masomo yake. Cheptoo alifanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 mwaka wa 2022 ila hakupata alama alizotarajia na pia mama yake hakuwa na hela za kumpeleka katika shule ya upili.
Nika transfer kuenda shule ya Kamchaiwe about 10 kilometers away. Nilipoenda shule nilikuwa nikiamka kila asubuhi na mapema saa 5 o'clock. Nilikuwa nikijikaza sana, hata saa zingine nilikuwa nikivaa nguo yenye ilikuwa wet. Vile nilikuwa nikienda nilikuwa nafika shuleni nikiwa nimechelewa.
Huyu mtoto ni mtoto ile napenda masomo kabisa, anasoma kabisa saa yoyote iko na kitabu, mpaka mi naona huyu mtoto na nasoma kweli.
Cheptoo akapiga moyo konde na kurejea shuleni na kufanya mtihani huo tena mwaka jana, na wakati huo akapata alama 314 na kupokea mwaliko wa kujiunga na nafasi ya shule ya upili ya Masubeti.
Nikamwambia yeye arudie juu sina pesa. Yeye akalia kabisa. Akasema sijui nitarudia mama na nilipita hivi. Nikamwambia urudie juu sina pesa. Huyu mtoto akalia mpaka hata mimi nikalia.
Huyu mtoto acha step, achaenda shule sababu mama yake hana pesa.
Huyu mtoto naenda kusaidia mama yake kuchuna naye chai. Alafu nasema, alafu napata chakula ya kukula.
Sina uwezo huo kwa sababu mamangu anaenda kibarua, anachopata katika kibarua anakula, tunakula hizo pesa zote.
Sasa mwanafunzi huyu amesalia kufanya kazi ya kuchuna majani chai, ila hela hazitoshi kugharamia masomo yake. Mtoto huyu anaomba ufadhili akiwa na matumaini kuwa bidii yake haitaambulia patupu.
Nikienda shule nataka kuwa journalist, alafu niweze kusaidia wazazi wangu, niweze kununulia mamangu shamba.
Nataka huyu mtoto akuwe daktari lakini anataka kuwa journalist.
Martin Munene, Runinga ya Citizen.
Naam, sadaka mtazamaji, tunatumai baada ya taarifa hiyo basi Michelle ataweza kupata usaidizi. Mbali na hayo mtazamaji, ni kwamba bunge la kitaifa linatarajiwa kujadili ripoti ya kamati ya pamoja ya maridhiano inayojumuisha serikali na upinzani itakaporejelea vikao vyake wiki ijayo. Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah, ambaye pia ni mwanachama wa kamati hiyo, anasema kwamba ripoti hiyo itatoa nafasi ya kubuniwa kwa mswada utakaoongoza shughuli ya kuundwa upya kwa tume ya uchaguzi na pia mabadiliko ya kisheria yatakayofanikisha kudhibitiwa kwa uchaguzi humu nchini. Chemutai Goin na mengi zaidi.
Ingawa mahakama imeagiza kamati iliyobuniwa ya kuunda upya tume ya uchaguzi IEBC kuendeleza shughuli hiyo, ni bayana kuwa shughuli hiyo itasubiri kwa muda, kwani mswada wa kufanikisha shughuli ya kubuniwa kwa tume hiyo bado haijatungwa. Hata hivyo, afueni hasa kwa maeneo yanayosubiri uchaguzi mdogo ni kuwa swala hilo liko kati ya zile ambazo bunge litafanya kipaumbele vikao vitakaporejelewa baada ya likizo.
Justice Mugure Thande was right in asking that the IEBC selection panel ought to complete the process to recruit commissioners, because that is a position of the law. But you know, laws are also informed by other circumstances, and also the law is a law.
Ichung'wah akisema japo katiba imeratibu jinsi kamati hiyo itabuniwa, baada ya Rais William Ruto na kigogo wa upinzani Raila Odinga kukubaliana kubuni kamati ya maridhiano ambayo kati ya masuala yaliyojadiliwa ni pamoja na changamoto zinazokumba tume hiyo ya uchaguzi na mipaka, basi mkondo wa siasa ndio utakaofuatwa.
We also intend on keeping our word in terms of the National Dialogue Committee's work and the engagements that we had with our colleagues, because at the end of the day, we also want a process where we are not seen to be controlling the recruitment of IEBC commissioners. And therefore, we want to do this in good faith. We want to have a process that is inclusive.
Jumapili, kinara wa ODM Raila Odinga alipuuzilia mbali maagizo ya mahakama akisema Jaji Mugure Thande hakufahamu kuwa bunge lilivunja kamati hiyo ya kutathmini watakaohudumu katika tume ya IEBC.
I heard him say that Parliament has stopped the panel. Parliament has not stopped the panel from doing its work. Parliament has no power to stop the panel. It's just that the panel is doing its work in line with the law. And therefore, all we can pray for is that probably before the panel completes their work, Parliament then will have worked on a new law.
Jaji Thande alikuwa ameagiza kamati hiyo kuendeleza shughuli zake ili kuhakikisha tume ya IEBC inatekeleza wajibu wake, kwani kuna masuala kadhaa ambayo yamekwama.
It's one of the top agendas that I have before the House Business Committee to prioritize the adoption of the NADCO report, so that then that NADCO report carries in it the instruments or the particular statutory instruments or legislative proposals, including that on IEBC, on how we form a new panel that will be more inclusive.
Kati ya masuala tata ni pamoja na kuratibiwa kwa mipaka, suala ambalo kwa kawaida huwa na changamoto si haba. Ripoti ya kamati ya maridhiano iliwasilishwa bungeni mwaka uliopita na inatarajiwa kujadiliwa wiki ijayo kando na mswada wa nyumba za bei nafuu. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.
Naam, sadakta mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini ruhusu nisome jumbe mbili tatu za watazamaji siku hii ya leo. Mwalimu Lagat Cosmas kutoka Chesunet Kesses anasema pole sana kwa mtoto Raya na warai walimu wenzangu, tuwe waangalifu shuleni tusije tukawa na hasara kama hizi. Pole.
Real good through Co-op Bank Assurance Intermediary.
Na mataifa ya Kenya na Poland yametia saini mkataba miwili ya kibiashara ambayo itaimarisha ushirikiano kwenye sekta za kilimo, biashara na mazingira. Mikataba hiyo ni pamoja na ushirikiano kwenye kilimo na mfumo wa ushuru. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi baada ya mkutano na rais wa Poland Andrzej Duda, Rais William Ruto amesema kwamba mazungumzo kati yao yalihusu uwekezaji na biashara. Rais Ruto aliwataka wafanyabiashara mbalimbali walioandamana na Rais Duda kuwekeza humu nchini.
These MOUs will cement our aspirations to promote bilateral partnerships in their respective sectors and open up new avenues for collaboration between the two countries and peoples. Several other MOUs are in the pipeline, and we are committed to ensuring their successful implementation.
It will give us an opportunity to show also to the farmers and to representatives of the Ministry of Agriculture from Kenya how our agricultural sector works, how it looks like, and also the milk sector, the dairy sector, what it looks like. So today, these were the main topics of our conversation.
Na mtazamaji, nao muungano wa wavuvi kaunti ya Mombasa umetaka serikali kuu kufungua kiwanda cha samaki cha Liwatoni ili kuwawezesha kuongeza pato lao. Kulingana na mwenyekiti wao, kiwanda hicho hakijafunguliwa tangu rais mstaafu Uhuru Kenyatta kukizindua rasmi. Hali hiyo imewaacha wavuvi kwenye njia panda, wakisema imedidimiza matumaini ya kuongeza mapato ya samaki na nafasi za ajira mjini Mombasa. Francis Mtalaki anaarifu.
Kilipozinduliwa rasmi kiwanda cha samaki cha Liwatoni na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, matumaini ya wavuvi hawa kutoka Mombasa kujiondoa kwenye lindi la umaskini yalifufuliwa, huku wakitarajia kufunguliwa kwa ukurasa wa kuongeza pato. Ila zaidi ya mwaka mmoja sasa, mlango umesalia kufuli na ngurumo za Liwatoni zimesalia kimya. Sasa wanataka kufahamu kulikoni.
Ilivyojaribiwa, sisi tulikuwa tunafikiri hata kama kuna upande mwingine kunaendelea kutengenezwa, basi huku kwingine kuanze kazi hata kuanzia kesho asubuhi, tuambie hapa palipokuwa nusu yake inaanza, kwingine kunaendelea na marekebisho.
Jana rais alikuwa katika sehemu za kule Western amefungua factory za mambo ya sukari. Alienda katika sehemu zingine zinafunguliwa. Lakini hii yetu kwani ina ubaya gani? Mpaka leo kampuni haijafunguliwa, mpaka leo hatujui kampuni inaendelea katika hali aina gani. Kwa hivyo si ombi tena na si rai tena, ni kujua na kutaka kuelezwa ni lini ile kampuni itaanza kufanya kazi.
Aidha, matumaini ya ajira zaidi ya 1000 yamefifia huku wakibaki kwenye giza, na sasa wanataka serikali kujitokeza kufafanua ni lini wataruhusiwa kuleta samaki ambao wanasema watanufaisha pato lao pamoja na la taifa.
Ile bahari ndio shamba letu, ile bahari ndio kahawa yetu, ile bahari ndio sukari yetu, ile bahari ndio miraa yetu, ile bahari ndio kitovu cha uchumi wa sehemu yetu ya pwani.
Tupatiwe facilities ambazo zinaweza kutufikisha offshore na tukaweza kuleta samaki katika kiwango kikubwa.
Kando na hili, serikali imetakiwa kuwa ange kuhusu meli zinazovua kwenye fuo za Kenya pamoja na bunge kuhakikisha sheria iliyopendekezewa wavuvi imepitishwa ili kufufua tena sekta ya uvuvi nchini. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.
Na mtazamaji, nao mzozo mkubwa umeibuka kuhusu matumizi ya maji ya mito katika eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado, ambapo wakazi wanawalaumu wakulima kwa kuvamia vyanzo vya maji na kutumia maji hayo kunyunyizia mashamba. Kulingana nao, mifugo na wakazi wanaotegemea maji hayo katika nyanda za chini wamesalia kuhangaika. Robert Masai anaarifu zaidi kutoka Kajiado.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi ni dhahiri katika eneo hili la Loitoktok, kaunti ya Kajiado. Baada ya eneo hili kupokea mvua kidogo kwa misimu minne mfululizo, viwango vya maji kwenye mito mingi vimepungua pakubwa na kusababisha wakulima, wafugaji, wakazi na wanyamapori kung'ang'ania maji kidogo ambayo yanapatikana.
Katika eneo la Isinet kwenye chemichemi za Ngong'u hali si hali. Wakulima wamevamia vyanzo vya maji hapa ili yawafae kunyunyizia mashamba yao.
Watu wameweka mashini kama mashini 4 hapo karibu kwa mto. Huko chini iko mashini 3 hapo kwa mto tu.
Hajaweka pembeni, ameweka mahali source inatoka. Na kiingia ndani, sioni kama iko kitu kingine inaweza endelea.
Ni hatua ambayo imepunguza maji yanayotiririka kuelekea upande wa chini wa mto huo, wakazi wakisema kwa sasa mifugo wao pamoja na wanyamapori wanaotegemea maji hayo wanasakamwa na kiu.
Hii generator ni watu ambayo hawagusiki, ni watu tunawajua, ni matajiri wa hapa Sineti, matajiri wa hapa Kimana. DCC ukikaribia hao watu wanatoa barua ya warma, kila mtu anatoroka.
Hawana utu kabisa na wanafanya vibaya sana kwa vizazi vinazokuja, kwa sababu tukishaharibu vyanzo vya maji then maisha yetu itakuwa hatarini.
Unfortunately, last week mtu mmoja katika sehemu ya Rombo aliweza kuangamizwa na buffalo katika sehemu hiyo. Over obstruction ya maji katika sehemu mingi ama katika sehemu za juu, tunaona ya kwamba inachangia sana kueneza mzozo baina ya wanyamapori na wananchi.
Kwani ni haki gani hii watu wako nayo? Hawa wako huku juu wachukue maji yote, wala huko chini wakose.
So mimi natoa agizo kwamba hizo generator zote zitolewe mara mo.
Chemichemi ambazo zinakodolea macho hatari ya kukauka ni pamoja na Ngong'u, Shurie, Kimana miongoni mwa zingine. Miaka 5 iliyopita viwango vya maji kwenye mto huu wa Kimana vilikuwa hapa, lakini matumizi ya maji bila kufuata taratibu imesababisha viwango hivyo kupungua. Robert Masai, runinga ya Citizen.